Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Babahakeem, toxiclyrikali na Mauru Gwaash. So vile niliguzia ile beef ya Toxic na Mr Right, kuna vile Toxic alisneak diss Babahakeem. Ya Toxic alisema that Babahakeem ameishi na Air Force moja tangu 2016. So Babahakeem amereply, anasema that ako na mandula kibao na yeye sio kama Toxic that akibuy ndula lazima imention kwa ngoma. Na pia akaambia Toxic that dancehall sio genre yake, that wasanii wanafaa kuwa creative na genre yoyote. Na pia Babahakeem akasema that ana invest kwa mashamba sio mandula. Yeah, ukicheki hii vida, Babahakeem ako na mandula kwa kiti akiaddress toxiclyrikali. Hebu tucheki hii vida.
Mbona unaongelea Air Force? Kiatu ni panga bana, wewe una viatu bana. Bro, mi ni boy wa ghetto. Mi si invest kwa masling. Mi nanunua shamba. Kama ni ndula niko na mandula. Napenda Air Force, haimaanishi sina ndula. Hizi ni viatu za Trap House. Hapa mi sijaenda kwangu. Niko Trap House nimetulia. Hizi ni viatu zangu za ghetto. Nipata. Sasa wewe hata bila shangaa. Kama mkijua hii mziki ni ya kila mtu na wasanii wameruhusiwa kuwa creative. Kama wewe ni msanii wa drill na unajisikia kudu dancehall ama unajisikia kudu mapiano ama unajisikia kudu nini, fanyia mafans wako kenye wanapenda, sawa? Ni saa ya kuentertain watu. Reason wasanii wakubwa wanatokanga kwa game ni juu wapeangi wa Kenya kenye wanapenda. Ati wewe ni msanii wa drill, sasa utaimba drill hadi ukufe. Bro, acha kukasirika watu wakikuwa creative. The only thing unafaa utuonyeshe is how creative you are more than us. Unanipata? So wewe yani, wewe badala ya kuteta tunaua dancehall, wewe ua dancehall kutushinda. Wewe kama unajua huwezi hii kazi, wacha mbwembwe. It's your downfall. It's your time. Na kwa ulikuwa umetegemea dancehall, unaenda na hiyo dancehall. Wewe utajua wewe.
Yeah, umesikia. Na pia ni kama Mauru Gwaash aliamua kujoin hizi mabeef cause aliweka kwa story yake hii statement: Babahakeem, rap haitawahi kulipa, labda ukauze maembe huko ushago. Yeah, na Babahakeem pia akareply akaambia Mauru Gwaash that atamchapa. Hebu tucheki hii vida pia.
Sijui mbona tunazoeana na wasanii. Kila saa naingia mneti napata mtu amenitaja, sijui mnataka nini. Imbogi ya Toxic sijui inaitwa Imbogi wanaitwa nini ya tata?
Sijui ni Gwash ama ni.
Hamna jia. Hata hatuwajui, hamna form. Gwash, ndakuchapa. Ndakuchapa na siongei tena. In fact hiyo mbogi yote mtakula kiboko. Haya.
Anyway, nacheki pia Toxic amereply Mr Right akamshow that labda wakuje na AJ, na pia akamshow anadhani that ako backbencher, kumbe Loki anaongoza. Unajua hiyo ngoma ya Mr Right inaitwa Shillings. So Toxic pia alisema that tulisaka pake, sahii wanasaka mashilling. Toxic ni mchokozi sana bana. Anasema Mr Right anasaka mashillings na wao washasaka pake. Ya, na story ya mwisho ya na hii story ya mwisho nilicheki after nimefanya reaction ya Manifest ya toxiclyrikali na Mejja, na cheki ni kama waliiba hiyo idea ya hiyo ngoma kutoka kwa boys fulani anaitwa Real KE. Ya 8 months back huyo boys alidrop ngoma inaitwa Manifesting, zinafanana na hii ya Mejja, but sitasema waliiba per se cause wasanii wanakuanga na similar ideas sometimes, na pia wanaweza borrow inspiration ama pia ikuwe waliongea na huyo boys, hiyo sijui manze. Anyway, wacha tutaona venye hii beef itaendelea, wakireply nini nini, nitakuwa na update. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.